Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba na leo nipo hapa kwa ajili ya kufanya mahojiano maalum na afisa uhusiano mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori, kwa kifupi TAWA. Yapo mengi ambayo TAWA wanashughulika nayo na tumekuwa tukisikia masuala mbalimbali ambayo yapo chini ya TAWA. Mara kadhaa kumekuwa na ripoti kama vile za wanyama kuuawa kama vile fisi. Hivi siku za hivi karibuni kuna fisi alikuwa ameuawa kule Mwanza na akakutwa na hirizi. Lakini pia kumekuwa na matukio mengine yanayohusishwa na TAWA. Lakini wao wakati mwingi kumekuwa na matukio kama vile ya tembo na wanyama wengine wakali kutoka kwenye hifadhi na kujeruhi ama kuua watu. TAWA ndio ambao wanahusika kuhakikisha kwamba wanadhibiti hilo. Mengi tutayasikia kutoka kwa Vicky Kamata.
TAWA ni mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori. TAWA majukumu yake ni kusimamia wanyamapori wote kasoro wale walioko ndani ya hifadhi kama TANAPA na Ngorongoro. Kwa hiyo mnyamapori yoyote anapokuwa popote ni wa TAWA, isipokuwa tu anapokuwa kwenye hifadhi ya TANAPA na Ngorongoro. Kwa hiyo hicho ndo kinachotutofautisha kwamba TANAPA wao ni national parks, sisi ni mapori ya akiba na mapori tengefu. Yaani tunasimamia wanyamapori wote kasoro wale ambao wako hifadhi ya TANAPA, hifadhi za taifa TANAPA na Ngorongoro.
Kwenye hifadhi zile za taifa.
Kwa hiyo ndio kinachotutofautisha sisi na TANAPA.
Kwa hiyo simba au tembo akiwa ndani ya hifadhi ya taifa kama Mikumi, Serengeti ni TANAPA.
Yes.
Simba huyu akitoka nje ya hifadhi akaja akavamia huku makazi ya watu akafanya uharibifu, huyu anakuwa ni TAWA.
Anakuwa wa kwetu wa TAWA. Yes.
Kwa kwenye haya mapori ya akiba na mapori ya tengefu kuna wanyama pia huko, watu wanakuja kutembelea.
Yes, kuna wanyama lakini tuna vivutio vingine mbalimbali. Kwa mfano kama Mpanga Kipengere, wanyama wako wachache sana lakini kuna maporomoko. Ukienda Kilwa kuna magofu ya kale ambayo hakuna wanyama lakini kuna historia nzuri ambayo tunasimamia sisi TAWA, ni maeneo ya kwetu.
Lakini nikiangalia maana ya TAWA ni mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori. Sasa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori na kusimamia magofu yale Kilwa kule na maeneo mengine ya kitalii kama ulivyosema, sijaipata vizuri. Maana kule wala magofu sio wanyama wa pori. Hao imekuwaje TAWA mkasimamia na vitu ambavyo viko nje ya wanyama?
Magofu. Yeah. Huu ni mpango wa usimamizi wa wizara ambao uligawanya maeneo ya malikale zote kwa taasisi za uhifadhi ili kuziwezesha kukua kibiashara. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba sisi ni taasisi ya usimamizi wa wanyamapori lakini tunasimamia pia malikale kama Kilwa na Kunduchi, magofu ya kale ya Kunduchi. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa wizara.
Tumekuwa tukisikia habari na tukishuhudia mara kadhaa tembo wakitoka kwenye hifadhi mbalimbali na kuvamia makazi ya watu, kuua watu, kuharibu mazao, na hii iko kwenye maeneo mengi sana, wilaya, kata mbalimbali, mikoa mbalimbali. Mkoa akiripoti matukio Tanga, wakati mwingine unasikia Ruvuma, haya mambo unayasikia kwenye maeneo tofauti tofauti. Nyinyi kama TAWA mpaka sasa mnakabiliana vipi na changamoto hii?
Ni changamoto kubwa. Sera ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 1998 iliyofanyiwa marekebisho 2007 inatambua wazi kabisa uwepo wa migongano baina ya binadamu na wanyamapori. Hata kifungu cha 69 cha sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283 na inatambua uwepo wa changamoto hiyo na kutoa sasa mamlaka kwa mkurugenzi wa idara ya wanyamapori kusimamia na kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu. Kwa hiyo kazi hiyo Beka tunaifanya kwa uaminifu mkubwa sisi TAWA, tena kwa uchungu mkubwa, tunaifanya kwa nguvu sana.
Sawa sawa. Safi sana.
Na tutakavyoendelea kuongea utajua ni kazi, yani ni mikakati ipi ya kitaifa ambayo ipo ambayo sisi TAWA tunaendelea nayo. Nimeanza na hiyo ili tu uelewe kwamba jitihada za serikali zipo, tunaendelea kufanya kazi sisi kama mamlaka. Tumefanya vitu vingi sana. Kuna mkakati wa kitaifa kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii ambao tunaendelea na huo mkakati wa kitaifa wa kuhakikisha kwamba tunadhibiti madhara yanayosababishwa na wanyamapori wakali na waharibifu. Mkakati huo ambao tunaendelea nao mpaka mwaka 2024 tuko tunaendelea na huo mkakati. Ni pamoja na kwamba kwa upande wa TAWA sasa, sisi TAWA tumefanya kazi kubwa sana, kubwa sana na tunaendelea kuifanya katika kutekeleza huo mpango, huu mkakati wa kitaifa ambapo tumejenga vituo 16 katika maeneo yote korofi.
Maeneo yote ambayo wananchi wanalalamika kuvamiwa mara kwa mara na tembo, na wakati mwingine kuuawa, wakati mwingine kuharibiwa mazao yao. Kwa hiyo TAWA imejenga vituo. Tena tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, wakati alikuwa bado ni makamu wa rais mwaka 2020 pale Busega mwezi wa pili, nakumbuka ilikuwa kama tarehe 5, alituelekeza tuhakikishe kwamba tunajenga vituo karibu na wananchi, yani katika mipaka ya hifadhi na wananchi. Kwa hiyo vituo mwaka uliofuata ambao ni 21 ilitengwa pesa kama bilioni 1 plus, ambapo tumejenga hivyo vituo tayari vipo na askari wanaendelea. Lakini jitihada zingine, yes, wako standby, wanafanya kazi ya doria usiku na mchana, na bahati nzuri wananchi pia wanaongea jinsi ambavyo TAWA inashirikiana na wananchi katika kupambana na hiyo na hiyo changamoto ya kuwadhibiti wanyama wakali na waharibifu.
Vituo vina askari pale wamekaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba
Kwa hiyo mbali na kujenga vituo, lakini pia TAWA tumetoa mafunzo kwa askari wa vijiji ambao ni Village Game Scouts. Ni vijana kutoka kwenye kijiji husika ambacho kina changamoto ya kuvamiwa vamiwa na tembo. Kwa tumechukua vijana wao ambao wamepewa mafunzo maalum ya ukakamavu na uhifadhi. Kwa hiyo wako wameiva kabisa kama maaskari halisi wa TAWA ambao wanashirikiana na maaskari wetu wa TAWA katika kudhibiti tatizo hilo. Kwa hiyo jitihada hizo zinaendelea. Vile vile kule Liwale na Nachingwea tulienda kufunga kola kwa kushirikiana na wenzetu wa TAWIRI pamoja na halmashauri. Tulishirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wale makundi kama 270 yaliswagwa na kurudishwa kwenye hifadhi ambayo yalikuwa yamevamia makazi ya watu. Lakini makundi makubwa yenye tembo wengi matano yalifungwa visukuma mawimbi, zile GPS, kwamba wanapokuwa wanatoka kwenye hifadhi kutaka kuingia kwa watu wanaonekana, na mara moja askari wetu wanaenda kuwarudisha.
inaonekana.
Kwa hiyo hizo zote ni jitihada ambazo TAWA inafanya, na tumefanya Liwale na Nachingwea na bado na maeneo mengine pia jitihada hizo za kufanya hivyo zinaendelea. Lakini tulifanya zoezi kubwa la kuwaswaga kwa helikopta. Jitihada hizo ni pamoja na kuongeza magari. Tumeongeza magari kama 35, tumeongeza pikipiki 50 ambazo zimefungwa kabisa vifaa maalum, ambapo wakuu wetu wa kanda TAWA kwenye hizi kanda pamoja na wakuu wa vituo, namba za simu ziko wazi. Inapotokea tatizo lolote, uvamizi wowote wa wanyamapori wakali na waharibifu, wanawasiliana nao mara moja, askari wanaenda kushirikiana na wananchi katika kutatua changamoto hiyo ya wanyama wakali na waharibifu. Kwa hiyo pikipiki zimeongezwa, VGS yao ambao nimekueleza kwamba Village Game Scouts au askari wa vijiji wametrainiwa wa kutosha na zoezi linaendelea. Wakati huo huo elimu ambayo ni kitu cha msingi sana inaendelea kutolewa kwa wananchi, kuendelea kuelewa ni namna gani ya kujilinda na wanyamapori wakali na waharibifu. Wakati huo huo tumeshafanya elimu kwa zaidi mpaka kufikia Disemba. Sasa kuanzia Januari mpaka sasa sijakupa hizo takwimu, lakini nakupa hii mpaka kufika Disemba tumetoa elimu kwa watu wazima 79,000, zaidi ya 79,000 kwa watu wazima, na wanafunzi 100,000 na plus 140,000 na kitu, kama sikosei, naweza nikaangalia vizuri takwimu, lakini ni zaidi ya 100,000 wanafunzi kwa baadhi ya maeneo. Tunaendelea, yani ni zoezi ambalo tunaendelea, lakini hapa nimekupa, sijakwambia kuanzia Januari kwa sababu hata wiki mbili zilizopita tulikuwa tunaendelea kutoa elimu maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tukija kukupa taarifa kamili ya kwamba ni watu wangapi wameendelea kupewa elimu ya kujikinga na wanyama wakali na waharibifu, ni wengi sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeweka kipaumbele sana kutoa elimu. Labda wito tu kwa jamii kwamba tunavyozidi kutoa elimu, tunavyozidi kuelimishana, basi tuyazingatie yale ambayo tunaelimishwa, kwa sababu mwisho wa siku ni maisha ya kwako ni wewe, mali zako ni wewe. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na wewe, na ieleweke wazi kwamba pengine nitumie nafasi hii kupitia sauti hii kubwa ya Ayo kuiambia jamii kwamba uhifadhi wa hizi rasilimali wanyamapori sio za TAWA peke yake, ni jukumu la Mtanzania yoyote popote pale alipo, wa umri wowote, kwamba Hii ni rasilimali ambayo inatuongezea pato la taifa, inatuwezesha, tunajenga mabarabara, tunapata maji, tunapata mambo mengi sana kwa sababu pato la taifa linachangiwa na uhifadhi. Kwa hiyo tusiwachukie sana tembo kwa sababu inafikia mahali inaonekana kama tembo ni watawa, ikitokea madhara, lakini tuangalie na yale mazuri mengine. Hakuna anayefurahia kuona kwamba mwananchi amejeruhiwa na tembo au fisi. Hakuna anayefurahia kuona kwamba mali za mwananchi zimeharibiwa. Lakini wito wetu sisi TAWA, tena na hili kamishna wa uhifadhi Mabula Misungu Nyanda pamoja na kamishna msaidizi ambaye anasimamia mambo ya uhifadhi Yusufu Kabange amekuwa akisisitiza sana kila akizungumza kwamba elimu inapotolewa tuizingatie, tusijenge kwenye shoroba za hao. Kuna namna ya kujikinga, ndio hivyo tunatoa. Kwa hiyo Kamishna Mabula, Afande Kabange wamekuwa kila sehemu wanaposimama wanasisitiza sana kwamba jamani, uhifadhi au kujilinda na wanyamapori wakali na waharibifu sio jukumu la TAWA peke yake, ni la kwetu wote, tushirikiane kwa pamoja. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba kwanza tusifanye shughuli zetu za kibinadamu katika hifadhi, kwa sababu wengine wanakufa, wanauawa na tembo, wako ndani ya eneo la kwetu, wanafanya shughuli zao ndani ya eneo la kwetu. Kwa hiyo wanaongeza kazi ngumu sana hata kwa maaskari wetu kufanya kazi yao, kwa sababu anakuja ndani ya hifadhi, anataka kujenga, anataka kufanya shughuli zake za kibinadamu, au jirani kabisa na eneo la uhifadhi ambapo pengine amejenga kabisa kwenye shoroba au anafanya shughuli zake. Kwa hiyo yani matukio yanakuwa mengi sana, lakini kama tutazingatia elimu tunayopewa, tukaheshimu na sheria na taratibu ambazo ni za kwetu wenyewe, yatapungua sana. Kwa hiyo TAWA inaweza ikafanya kazi na inafanya kazi usiku na mchana. Mimi tangu nimeanza kazi TAWA nina mwaka mmoja sasa.
Ndio.
Ya, lakini nimemkuta Kamishna Mabula Misungu Nyanda, sijawahi kusikia hata siku moja ameenda off.
Nienda likizo kabisa.
Hajawahi kwenda likizo, sijawahi kusikia anaumwa. Yaani yupo kazini 24/7. Kabange ambaye ni kamishna msaidizi, Jumapili, Jumangapi wako kazini siku zote. Sasa na wakiwa kazini ni kwamba wanapokea taarifa pia mbalimbali kutoka kwenye vituo, matukio mbalimbali yanayohusu ameuawa, na maaskari wetu pia wanauawa na majangili. Askari yuko kazini akikuta mtu yuko ndani ya eneo lake la kazi na akionyesha hali ya hatari, akijaribu kuna wakati mwingine maaskari wetu wametrainiwa, wanajua kazi yao vizuri sana, na hawawezi wakaenda mahali wakaanza kuvamia watu na kuwaua kisa wameingia kwenye hifadhi. Mtu anaweza kaingia kwenye hifadhi, mwingine labda ameingia tu kuchukua kuni, lakini huyu askari atajuaje kwamba huyu kaingia kuchukua kuni tu na ni raia mwema? Kwa sababu anaweza ka pretend anachukua kuni, kumbe ana jambo baya na kumbe ana silaha ya moto. Kwa hiyo maaskari wetu pia, vijana wetu wengi sana wanapoteza maisha wakiwa kwenye majukumu yao ya kazi.
Hivi ikitokea binadamu au watu wa kawaida, umezungumza vifungu vya sheria ambavyo vinawaruhusu nyinyi kama TAWA kuwaua wanyama. Ikitokea watu wa kawaida, wananchi, tembo amekuja amevamia au simba wakapata hasira wakamuua bila kuwashirikisha nyinyi TAWA, sheria inaweza ikawapa shida kidogo, wakachukuliwa hatua.
Yes, wanaweza kuchukuliwa hatua kwa sababu mwenye mamlaka ya kufanya jambo lolote lile ni TAWA. Kwa hiyo mwananchi hatakiwi kujichukulia madaraka na kuanza kumuua mnyamapori.
Kwa hiyo ni kama wito pia kwao.
Ndio maana yeah, kwa hiyo ndio maana tunasema namba za simu zipo kwenye kila kanda, na jambo lolote linapotokea maaskari wetu wanafanya kazi usiku na mchana. Kwa kweli nawapongeza sana askari wa TAWA, wanafanya kazi sana na wanajituma sana. Kwa hiyo wakati wowote ule inapotokea jambo wawahusishe wahusika, wao ndio waweze kulifanya hilo zoezi.
Tarehe 28 Aprili kupitia peji zetu za Millard Ayo tuliposti habari kutokea Nsola, wilaya ya Magu, mkoani Mwanza. Fisi mmoja alikutwa akiwa na hirizi mkiani. Waliuawa fisi wawili na TAWA mlifanikisha hili jambo la kuwaua fisi wawili ambao walipora mtoto na wakamjeruhi, na kama ulivyosema hapa kwamba sheria zinawaruhusu pale ambapo wanyama wamefanya ukorofi na wameona hatua thabiti za kuchukua, labda badala ya kuwarudisha, umeona pengine mkimwacha ataleta madhara, unaweza mkamuua. Na wewe mliwaua fisi wawili ikiwa kwa sababu waliripotiwa kumpora mtoto na kumjeruhi. Na mmoja alikutwa akiwa na hirizi mkiani, na unafahamu tunajua haya mambo, ukishasikia hirizi hirizi, hata habari ilivyoenda kule comment chini napitia watu wanahusisha na masuala ya ushirikina na nini. Na nikatamani sana nisikie experience kutoka kwenu TAWA, haya mambo ya hirizi, unapokutana na ofisi na hirizi na experience za vitu vya ajabu ajabu kama hivi mnakutana navyo na haviwaletei shida mnapokuwa mnashughulika navyo?
Ni changamoto kubwa sana pale tunapoamini kwamba wanyamapori wote Wanasimamiwa na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori. Lakini unashangaa fisi, ukijua kabisa kwamba hii ni nyara ambayo inasimamiwa na TAWA, lakini kumbe kuna wenzetu tena ambao hatuwajui na wao wanawamiliki hawa hao fisi ambao ni fisi wa TAWA. Kidogo inachanganya na inasikitisha sana, na hizi imani ambazo mimi naziita potofu.
Umekutana na hilo unamuua fisi afu mtu anakuja anasema nimemuua fisi wangu.
Lakini
Hiyo ambia kutana nayo.
wapo wanajitokeza. Kwa mfano wanajuana wao. Of course hawezi kujitokeza hadharani akasema mmemuua fisi wangu, huo ujasiri anaweza asiwe nao, lakini wao katika jamii wanafahamiana. Anajua kabisa kwamba mwenye tabia za kufanya vitu hivi vya giza giza ni fulani.
Kwa hiyo utasikia kuna minong'ono kwamba bwana fisi huyu wa fulani mlemuua huyu, mnaisikia.
Kwa hiyo hizo taarifa mnaweza mkazipata, lakini hazina na isitoshe serikali unajua haiamini mambo ya uchawi na nini, serikali haiamini, lakini hivi vitu vipo na vinashangaza sana.
Yeah.
Nitakupa mfano mmoja kule Bariadi. Bariadi kumekuwa na matukio sana ya fisi ambao sisi tunaamini ni watawa, lakini wenzetu wanatuzidi ujanja, wanafanya vitu wanaonekana wana mamlaka tena na wao nyingine waliojipa. Kuna fisi ambao wanafanya matukio ya ajabu. Kwanza hii ni ya nyuma sasa, sizungumzii habari za sasa hivi, ni kipindi hapa cha nyuma ambapo alikuwepo DC ambaye ameondoka sasa hivi, yule aliyestaafu, alifanya kazi kubwa sana yule mheshimiwa, na nadhani sijui yuko wapi sasa hivi, lakini alifanya kazi kubwa sana.
Ondoka.
Alifanya kazi kubwa sana kushirikiana na TAWA na wananchi ambao wanakerwa na vitendo hivyo kuwaua fisi wengi sana. Kwa hiyo TAWA walishirikiana, waliwaua fisi wengi sana, na fisi wengine walikuwa wanakutwa wana namba za simu. Unamuua fisi unakuta na namba za magari T sijui mia ngapi ngapi.
Kwenye nini zinawekwa?
Yani amefungwa au yani unamkuta ana namba za simu.
Au kwenye mkononi amekafungwa kwenye hili
Amefungwa au ameshika, yani unamkuta fisi ana namba za gari. Gari kabisa, hizi gari zinazotembea barabarani.
kikaratasi.
Kwa hiyo inawezekana gari yako kikaratasi kina namba, yes. Kikaratasi kina namba za gari fulani. Sasa unajiuliza huyu fisi ana namba za gari anazipeleka wapi na amezipataje? Unaona? Sasa hiyo hata kama haitoshi, fisi hawajeruhi, walikuwa ni fisi ambao hawajeruhi watu wengine isipokuwa mabinti, tena wa umri fulani ule wa kwenda shule, ile primary, ile kuanzia 6 mpaka 12, umri ule ambapo asubuhi saa 12 wanaenda shule, fisi anakuja anamng'ata mtoto wa kike sehemu moja tu. Na yani ukipangiwa watoto ambao wamefanyiwa hayo matukio wapo watoto wakiwa wanaenda shule, ndio unajiuliza kwamba na actually hiyo ikishatokea hivyo ni kwamba psychologically mtoto imeshamuaffect. Kwa hiyo hawezi kufanya vizuri masomo.
Kuna zaidi ya mtoto mmoja pale Bariadi ambao ameng'atwa na fisi eneo moja tu.
Ni zaidi ya watoto 6, ni zaidi sehemu hiyo hiyo moja. Na wala ni sehemu hiyo hiyo moja walikuwa wanawang'ata.
Kwa nyuma hapa.
Tena kuna mmoja ambaye kamishna wa kanda alienda pamoja na mkuu wa wilaya huyo ambaye nakwambia namkumbuka ni Mheshimiwa Lupakisa Kapange, ndio alikuwa mkuu wa wilaya pale Bariadi, na ndio alipambana sana, alishirikiana na TAWA kwa karibu sana, na hata hao mabinti watoto wadogo walikuwa wanasoma shule, alitembelea familia zao kuwafanyia counseling kwa kushirikiana na yule kamishna wa kanda wa TAWA. Walienda kuzitembelea zile familia na waliendelea kutoa elimu watu waachane na hizi mila potofu, kwa sababu tunatamani kuona mabinti wanaenda shule badala ya kufanyiwa vituko kama hivyo afu wabaki tu nyumbani wawe wasiojitambua. Kwa hiyo Lupakisa Kapange DC ambaye sijui yuko wapi siku hizi, lakini alifanya kazi kubwa sana ya kupambana na hiyo hali ya kuamini ushirikina, na ushirikina unaweza kuleta madhara makubwa. Pengine nitumie nafasi hii pia kuendelea kuiomba serikali, viongozi wa dini na jamii kwa ujumla tushirikiane pamoja kukemea. TAWA peke yake hatuwezi hili swala la fisi. Yaani tunaweza vyote, lakini hili swala la fisi kidogo halijakaa sawa sawa kwamba liwe la TAWA peke yake.
Fisi namba ya simu, namba ya gari, hirizi.
Na wanang'ata watoto wa kike tu sehemu moja. Kuna mmoja alikuwa amebeba mtoto mgongoni. Fikiria fisi kama alikuwa anataka kula fisi anakata anakula, kwa nini hajamgusa yule mtoto aliyeko mgongoni na miguu inaning'inia na mikono, lakini akaruka akamwacha mtoto mgongoni, akaja akamng'ata aliyembeba mtoto sehemu hiyo hiyo, lakini wote wanang'atwa sehemu moja.
Anaondoka na ngozi pale.
Yes, anamng'ata tu sasa waliotoka na ngozi au yale meno tu sijui, lakini
Kuna tukio la mtu alifariki kati ya watoto au wote walikuwa wazima tu?
watoto ni wazima, wanajeruhiwa tu hivyo wanaachwa.
Wanajeruhiwa eneo hilo hilo, wanaachwa, na mida inaeleweka ni saa 12 asubuhi, ule muda ambao watoto wanaenda shuleni. Kwa hiyo inatengeneza mazingira kwamba pengine wazazi waogope kuruhusu watoto wao kwenda shule, na asipoenda shule ni kwamba umemuua, umeiua ile jamii nzima. Juzi juzi nilisikia kuna mama mmoja ambaye aliripotiwa na vyombo vya habari kwamba ameng'atwa sehemu zake za siri na fisi. Of course sasa siwezi kujua, lakini ni eneo lingine, yeah, ni eneo lingine, sio kule kanda ya Ziwa.
Nilisikia ile.
Kwa hiyo sio kanda ya Ziwa peke yake kwenye haya matukio, ni maeneo tofauti tofauti.
Lakini wale makamanda na watu wafanyakazi wa TAWA hawajawahi kukumbwa na majanga yote wanapokuwa wanadili na masuala kama haya, kama vile yule fisi mlimuua ana hirizi, fisi wana namba za simu nakutana nazo, fisi ana namba za gari. Hakuna kama changamoto yote mkutana nayo ambayo unaona kabisa iko unajua serikali haiamini masuala ya uchawi, lakini vitu kwa wakati mwingine vinatokeaga vile vya kimazingira mazingira fulani ambavyo vielewe, au kila kitu kinakuwa sawa.
Psychologically inakuwa inawagharimu. Hatujapata matukio kwamba fisi amemfanya kitu fulani askari wetu, yani
Askari kalala ndani kajikuta yuko juu ya bati kwa sababu alimuua fisi.
hapana, lakini kwa mfano kuna moja ambayo niliambiwa pia kwamba kulikuwa na maaskari wetu wamemuua fisi walivyo, alafu sijui ikatokea nini, wakajikuta wale fisi wengi sana wamezunguka kile kituo cha polisi ambako yani fisi wamezunguka kwenye kituo cha polisi kuwaua, ukiwaua wanaongezeka. Yani kuna vivurugu vya hapa na pale ambavyo yani ndio maana natamani sana mwende wenyewe kule mkaipate kwa undani zaidi.
Kuna habari pia tuliposti siku za karibuni, kuna nyama amepelekwa kwenye hifadhi moja kule, ilikuwa hifadhi, ilikuwa ni zoo kule Songea kule. Mmoja kama ameitwa Lucy, mwingine ameitwa Rihanna. TAWA ndio walikuwa wanasimamia wale wanyama. Na tumekuwa pia tukiona baadhi ya wanyama ambao wako chini yenu wanapewa majina mbalimbali. Nikatamani sana kufahamu vigezo gani mnavitumia kwamba huyu tembo aitwe labda Harmonize kwa mfano, huyu aitwe Lucy, huyu aitwe Rihanna. Kumbe kuna vigezo gani mnavitumia kwa hapo majina ya wanyama?
Kwanza nikianza kukujibu kuhusu wale simba wawili Rihanna na mwenzake Lucy waliopelekwa Songea pale Ruhila Zoo. Wale walipelekwa pale baada ya kuwa umri umeenda. Kwa hiyo wale walikuwa wanatunzwa na mwekezaji, walikuwa kwenye zoo ya mwekezaji ambaye of course hizi zoo zote tunazisimamia. Kwa hiyo yeye kwa mapenzi yake aliamua kuwaita vile yeye. Kwa hiyo aliwaita, aliwapa majina, hatuwezi kujua kwa nini aliwapa, lakini sisi tumewapokea wakiwa tayari wameshakuwa wakubwa.
Labda alikuwa anampenda Rihanna kusikiza nyimbo zake.
Pengine alikuwa anampenda Rihanna, kwa hiyo anaweza kawa aliamua kutoa tu heshima. Na umeuliza kwamba tunatumia vigezo gani kutoa majina ya wanyama, majina ya binadamu.
Kwa wale ambao wamewapa nyewe majina.
Kwetu sisi TAWA tuna wanyama, kwa mfano Mabula. Mabula amekuwa katika uhifadhi tangu akiwa kijana mdogo sana. Kwa hiyo amekuwa katika kazi hiyo ya uhifadhi kiasi kwamba yani wakizaliwa simba, akizaliwa mnyama mwingine yani wanaona kama heshima kumpa, ni kama heshima kwa sababu Mabula Misungu Nyanda ndo kamishna.
Mabula yupi huyo? Yule kamishna yenu. Kuna mnyama anaitwa ana jina la kamishna.
Kamishna. Yes, yupo mwenyekiti wetu wa bodi anaitwa Semfuko, pia kuna mnyama ana jina ana jina hilo. Labda kasoro faru ndo kuna utaratibu, kuna protocol zake za kumpa majina. Lakini hawa wanyama wengine wote hawana protocol, ni mapenzi tu. Mtu anayesimamia eneo hilo anaweza kaamua kumuita jina kulingana.
Protocol za faru zinakuwaje? Mfano huyu Faru John tunasikia Faru Fausta huko nani protocol zake?
Kuna utaratibu ambao inabidi mkurugenzi wa wanyamapori anapelekewa hayo maombi na baadaye anarudisha majibu. Kwa hiyo wanaweza kumpa jina kulingana na jinsi ambavyo wameona inafaa. Kwa mfano kama hapa Mvomero umeambiwa kwamba kuna tembo alikuwa amekatika mkia wakampa jina la Kipisi. Kuna tembo alikuwa anatembea kwa kuchechemea akaitwa Sharobaro. Kwa hiyo tembo anaitwa Sharobaro.
Kuna tembo anaitwa Sharobaro.
Kwa hiyo majina ni kulingana na tabia zake au na alivyo. Kwa hiyo ni kitu ni mapenzi tu. Jambo kubwa ambalo nataka kulisisitiza, tupende kutembelea hifadhi zetu. Tuko na tour guide namba 1 ambaye amefungua dunia. Kwa hiyo kwa mtu yoyote kupenda na kujua kilichoko ndani, kwa sababu wanatoka mbali wanakuja hapa na sisi wa hapa hatuendi. Kwa hiyo tunahamasisha pia utalii wa ndani. Lakini pia
Tour guide namba 1 kwa maana ya Rais Samia kupitia ile Royal Tour ile.
yes, Rais Samia kupitia The Royal Tour ameifungua Tanzania, ameitangaza Tanzania duniani kote kwamba tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki. Sasa wanapokuja wenzetu kutoka mbali, na sisi pia twende. Na sisi tuna maeneo mengi sana ambayo tunahitaji pia wawekezaji, kama kujenga lodges, kwa sababu tuna maeneo mengi ambayo ni mazuri yana vivutio, lakini ukipata matajiri wawili watatu wakajenga lodges, ina maana tutakuwa tunahamasisha watu wajitokeze kuwekeza na sisi. Tabora tuna maeneo kila mahali, Lundo. Kwa Kwa hiyo ni sehemu mojawapo pia ambayo tunaweza kusema kwamba tunakaribisha wawekezaji waje kuwekeza na TAWA. TAWA ina fursa nyingi za uwekezaji.
Nimesikia talking about masuala ya kujenga lodge na nini. Juzi tu rais alikuwa anaongea, alisisitiza pia kwamba kuna wageni wengi wanatarajiwa kufika kwa sababu nchi imefunguka kupitia ile Royal Tour na matangazo mengine ya masuala ya utalii kama nyewe TAWA mnafanya kazi na wengine, kuna wageni wengi wanatarajiwa kufika. Kwa hiyo alisisitiza sana, ana wasiwasi wasije wakaja wageni wakakosa pa kulala. Akaomba sana wawekezaji wachangamkie fursa za kujenga hizo hoteli. Kwa hiyo nimekusikia pia kwako ni kitu kizuri kusikia mnasisitiza kuhusu hiyo.
Yeah, actually kamishna wa uhifadhi anasisitiza sana na kwamba kwa mfano hapa Dar es Salaam tuna ili poli la Pande. Ni eneo zuri sana. Ule msitu wa Pande ulikuwa unajulikana kwa jina la msitu wa Pande. Ni Pande Game Reserve. Iko chini yetu sisi mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA. Lakini akitokea mwekezaji akawekeza pale, nadhani Dar es Salaam yote na ukanda mzima huku Lindi, Mtwara, Dar es Salaam, wapi, yani wote watakuja hapa. Kwa hiyo tuna maeneo mengi. Hapo nimetaja mfano tu.
Kwenye haya maeneo yenu kama hiyo Pande na sehemu nyingine mnaruhusu watu kuja baadaye kama wanataka kufanya uwekezaji?
Mtu anayehitaji kufanya uwekezaji ni kuja tu kuonana na mkurugenzi wa utalii na kukutana na kamishna.
Mnajenga pale hoteli.
Wakikaa mezani wakafata zile taratibu, zile procedure, basi mtu anaweza akapewa na akawekeza na sisi, kwa sababu tunakaribisha kila mwekezaji aje.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba.